Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia amejibu maswali ambayo ameulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na matukio kadhaa na matukio mkanganyiko ambayo amekuwa akitokea katika ligi, na haya ndiyo majibu yake baada ya kuulizwa maswali ambayo yalionekana kumbana shingo yake au kubana tai yake, na yeye akaamua kufunguka kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo na uwazi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Anazungumza kupitia vyombo vya habari, Wallace Karia akiwa anajibu tuhuma za barua iliyotoka katika bodi ya masaa 72 iliyokuwa ikieleza adhabu ya marefali au waamuzi wa pembeni walioshindwa kutafsiri offside katika timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga, ambapo barua ilijieleza kwamba mwamuzi mmoja amefungiwa kwa sababu ya kukataa goli halali la Selemani Mwalimu na mwamuzi wa pili kuzuia au kushindwa kutafsiri offside ya Prince Mpumelelo Dube. Sasa Wallace Karia ameeleza pia kuhusiana na adhabu ambazo zimekuwa zikitoka, kwa maana ya adhabu kosa moja kutolewa adhabu mbili tofauti, na kuweza kusema kwamba kila moja lina majibu yake, huku akiangazia kuhusiana na tukio zito ambalo lilitokea katika mechi ya mwisho wa Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar baada ya Djigui Diarra kuweza kupaniki na kutaka kufanya mambo ya kufedhehesha waamuzi, ambalo ni tukio limelokemewa vikali na waandishi wa habari pamoja na wachambuzi kuhusiana na kile ambacho alitaka kukifanya, wengi wakisema kwamba ni mazoea mabaya ambayo yanaweza kuchafua sifa ya ligi yetu. Sasa Wallace Karia, rais wa heshima wa TFF, akizungumza na waandishi wa habari akijibu moja ya kati ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa kuhusiana na hayo, amejibu kama ifuatavyo. Kwanza anaeleza kuhusiana na utambuzi na ufafanuzi wa sheria akisema kwamba unapotoa hukumu unapaswa kuzungumza lugha moja ambayo haitaleta mkanganyiko katika utoaji wa adhabu yako. Mfano, unaposema kwamba tumemfungia mwamuzi kwa kukataa goli halali na matokeo yaliisha 0-0, kwanza statement imekosewa na haifai kabisa hata kusikilizwa tena, inapaswa watengue kauli. Jambo ambalo lilipaswa kufanya ni kwamba tunamfungia kwa kushindwa kutafsiri sheria 17 au kwa tukio la kushindwa kutafsiri kosa la offside, basi ilikuwa inatosha. Lakini pia kwa masuala mazima ya adhabu mbili tofauti, nadhani nao pia TPLB, yani bodi ya masaa 72, nao pia inapaswa ikae chini na ijiulize kwa nini imefanya tukio ambalo hilo. Hii inamtia mashaka yeye kama rais na kuweza kuzungumza mengi kwa kusema kwamba lazima watafanyia uchunguzi ili kuweza kujua ni nini hasa ambacho kinawasibu hawa waamuzi na kufanya makosa ambayo yamekuwa yakijirudia rudia. Pengine wamekuwa wakishinikizwa au vipi? Kama patakuwa na viashiria vya rushwa au namna gani, basi yeye kama rais wa heshima ambaye anapaswa kuwa moja kati ya chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, anasema kwamba atasimama kidete kuweza kuhakikisha kwamba anarejesha heshima ya ligi yetu, kwani ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Basi inapaswa kusimamiwa kwa misingi ya haki na sheria zile zile ambazo zinapaswa kuongoza mpira wetu wa Tanzania. Kuhusiana na Djigui Diarra, ni swala ambalo limeachiwa bodi ya masaa 72 na mamlaka zifanye kazi. Yeye kama rais hawezi kuingilia mamlaka kwa sababu tayari authority ameshazigawa kwa watu wengine, lakini bado cha msingi au jambo la msingi ambalo linapaswa kufuatiliwa na kuchunguzwa zaidi ni kuhusiana na waamuzi na kipi ambacho kilimfanya yule kijana akapaniki kiasi kile pale. Aidha kuna sababu ndani ya chini kwa chini au ni sababu ambazo zinaonekana na zipo juu ya uwezo wao, lakini ni mapuuza ambayo yanatia hasira kwa wachezaji. Basi Wallace Karia anaendelea kuwasagia kunguni na kusema kwamba kila kitu anakifanyia kazi na kila kitu kiko mezani kwake, kama ambavyo unashuhudia makablasha yake yakiwa yanaonesha kwamba sheria zinasomwa na kutafutiwa ufumbuzi. Wallace Karia hajaokaa kimya na wala hajalala, yupo kazini muda wote akipambania tasnia ya mpira hapa nchini Tanzania. Lakini pia